Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf alazim. Wasalam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tutaendelea katika silsila ya darasa zetu, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuonyesha dawa ya mtu ambaye kalisha uchawi katika tumbo lake. Ndugu yangu Muislamu, ukijiona una dalili hizi tatu, basi tambua kama wewe umelisha uchawi katika tumbo lako. Ukiwa umejiona kwamba usiku umeota unalishwa nyama katika ndoto, basi tambua kwamba wewe utakuwa umelishwa uchawi. Dalili ya pili, ukijiona usiku unalishwa vyakula ambavyo havieleweki, basi tambua kama wewe utakuwa umelishwa uchawi. Dalili ya tatu, ukijiona kama usiku unalishwa sihiri katika tumbo lako, basi tambua kama wewe umelishwa uchawi. Na ukijiona unaota ndoto mbaya baada ya kutokea matukio haya yote, basi tambua wewe una sihiri na una uchawi katika tumbo lako. Kwa leo nitakuelekeza dawa ambayo ya mtu aliyelishwa sihiri katika tumbo lake utamtibu vipi. Kwa ukiwa na ishara hizi tatu au nne, basi tambua kama wewe umekula uchawi katika tumbo. Usiku kwa unaota ndoto mbaya, unaota ndoto unalishwa chakula usiku, unaota ndoto unalishwa nyama wakati wa usiku. Inshallah nenda kafanya dawa hii, Mwenyezi Mungu atakusaidia inshallah. Chukua komamanga bichi. Komamanga bichi. Ukishapata komamanga bichi lile, yale maganda yake ya nje mabichi komamanga yatowe, kisha nenda kasage kama juisi. Maana yake utatia katika blender yako, utatia na maji, utasaga kama juisi maganda mabichi ya komamanga. Ukishasaga kama juisi, utaikamua vizuri ile juisi yako, yale mabaki utayatupa, yale maji sasa ya ile juisi yako ya maganda ya komamanga tia na sukari kidogo saizi, kisha ile dawa isomee ayatu ibtilu sihri. Kuna aya special za kubatilisha uchawi. Hapa sitazitaja kwa sababu ni itakuwa sio rahisi wewe kuzikariri. Nitakutumia namba zangu za WhatsApp, utaniona WhatsApp. Kwa ile dawa ukishasomea aya za kubatilisha sihri, ayatu ibtilu sihri, aya za kubatilisha uchawi, ile dawa. Kisha dawa ile atakuwa anakunywa glasi moja asubuhi mgonjwa na glasi moja usiku kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tatizo lake litaondoka inshallah. Kwa utaisomea ayatu ibtilu sihri, ile dawa, aya za kubatilisha sihri, kubatilisha uchawi. Kisha atakunywa yule mgonjwa glasi asubuhi, glasi moja usiku. Kwa uwezo wa Allah ndani ya siku 7 tu tatizo lake litaondoka. Kama alikuwa na sihiri katika tumbo, kama alikuwa na uchawi katika tumbo, kama alikuwa na jambo lolote la kiuchawi la hasadi katika tumbo lake, basi nenda kamfanyie dawa hiyo. Komamanga maganda yake mabichi yale ya nje, kisha utasaga kama juisi. Ukishasaga kama juisi, ile juisi yake utaisomea ayatu ibtilu sihri, aya za kubatilisha uchawi. Inshallah kwa uwezo wa Allah, kinywa ndani ya siku 7 tu tatizo lake litaondoka na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, atapona maradhi yake. Lakini pia ukihitaji kuungwa kwenye group langu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.